Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi, tunaletea sinema ya kihistoria kabisa ambayo ni picha kali kabisa ambayo utaipata katika lugha ya Kiswahili, na mimi msimulizi wako hapa Dr. Rashid Pilingu, na imetiwa maneno ya Kiswahili. Ni historia ambayo ina masikitiko makubwa kabisa na majonzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo utajifunza mengi kabisa kutokana na hii filamu. Kwa ukweli filamu hii ni historia ya ukweli kabisa, ni mambo ambayo yalifanyika katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna vile alivyoanza kufikisha ujumbe wake, kuanza kazi yake ya utume mpaka anakufa. Kwa hiyo kuna mambo mengi kama vile vita vya Badri, vita vya Uhudi na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyasikia sikia tu juu juu, ambapo leo tutaweza kujifunza kupitia filamu hii. Kaa tayari kabisa kunisikiliza mimi msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu. Kwa hiyo sinema itakuwa na waigizaji mashuhuri kabisa ambao wamejitahidi katika kuchukua historia sahihi. Shukrani nyingi sana ziwaendee chuo kikuu cha Al-Azhar Sharif, chuo kikuu cha Kiislamu, ambao wao waliipitia sinema hii na kuipitisha kwamba hiki sawa na hiki hapa kikae hapa, cha huku kikae huku, ili mradi kwamba watu ujumbe wafikie katika sura kamili kabisa. Sterling ni Hamza huyo hapo, na tumezoea kwamba katika sinema nyingi kwamba Sterling huwa hauawi, lakini sitaki kukwambia nini, utaona mwenyewe huko mbele mambo yatakavyokuwa. Na sinema hii tunaitwa Ar-Risala kama ilivyoandika hapo maandishi mekundu, Ar-Risala. Wazungu wanasema the message. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu asili yake ni ujumbe maalum ambao mtume aliandika barua. Barua hizo akazituma ziende kwa wafalme wa nchi kadha wa kadha. Kwa hiyo kukawa na ujumbe ndani yake kutoka kwa mtume kuwaendea wafalme wa nchi hizo tatu. Kwa hiyo kaa tayari uone nini kinaendelea. Kwa hiyo hao ni watu watatu ambao wamepewa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazipeleke. Mmoja anaenda Irani, mwingine anakwenda Rome, Italy, mwingine anakwenda Misri. Kwa hiyo anafikisha barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zina ujumbe kuwapelekea wafalme hao. Mtume ambaye amezaliwa mwaka wa 570, alipofika umri wa miaka 40 akapata utume. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akiwa Maka ndio akaanza rasmi kazi ya kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanafuasa, wale bwana wasomi wa mambo ya history wataona hapo, wataelewa uzuri mambo mengi sana. Wengine wanasikia tu Uislamu na mtume kwamba mambo yalikuwa hivi na vile. Kwa hiyo yote 9 10 kaa kitako usikilize na uangalie kwa makini hii filamu vipi namna mambo yalivyokuwa. Kwa kweli msafara ulikuwa ni mrefu sana. Vijana hao waliondoka kwa safari ndefu, chukulia kutoka umbali wa kutoka Maka kwenda Italy kwa farasi. Ilikuwa ni safari ndefu si kidogo. Walifuatana, lakini wakafika mahala njia panda, mmoja kushoto, mwingine anakula kulia, mmoja ananyosha. Wa kushoto anaelekea Misri, wa kunyosha anaelekea Irani. Kwa hiyo kafika katika ikulu ya mfalme wa nchi ya Italy, Rome. Kama unavyojua tena, zamani bado teknolojia ya mambo ya makaratasi na nini, baadhi ya barua ziliandikwa katika karatasi za ngozi, baadhi ya barua zikatengenezewa karatasi fulani.
بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى. أما بعد.
Bismillahirrahmanirrahim, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mfalme Hirakl kiongozi wa nchi ya Rum. Ama baada ya utangulizi na salamu, amani iwe juu ya kila mwenye kufuata uongofu, na kualika na kuwashauri uingie katika dini ya Kiislamu.
He speaks of a new prophet in Arabia.
Was it like this?
Huyo hapo anachokisema, anazungumza kuhusu habari ya mtume ambaye yuko Arabuni. Hebu lete hiyo karatasi bwana mdogo tuione hapo. Kwa hiyo mfalme wa Rum ameipokea barua kwa mikono miwili, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Usipokee, usikatae salamu, so zisome, zijue. Yule naye ni katika miongoni mwa hizo barua. Huyo anaingia katika nchi ya Iran,
من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم الفرس. أسلم تسلم يؤتك الله.
kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa bwana Kisra mfalme wa nchi ya Irani. Silimu ili upate amani.
جلف الصحراء تعلم عاهل الفرس كيف يركع.
Nyinyi mizoga ya jangwani mnataka kuwafundisha Wafursi namna ya kurukuu.
Muhammad, messenger of God. Who gave him this authority?
من أعطاه هذا؟
Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nani aliyempa mamlaka haya?
رحمة للعالمين.
Amepewa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ndo sinema hii ikapata jina Ar-Risala, kwa maana kwamba ujumbe, kama maandishi yanavyoonyesha Ar-Risala Qissatul Islam, yani ujumbe na history ya Uislamu. Ndugu yangu, hii ni sinema kali sana katika sinema ambazo wewe ushawahi kupata kuziona. Kaa ufuatilie uone namna ilivyokuwa. Ndani yake sinema hii kuna majonzi makubwa na mambo ya unyama kabisa na ukatili na mambo ya kufurahisha mno, yote utayapata humo humo, na kuna mambo ya kufuru kabisa kabisa. Bwana, kwa hiyo ni historia ambayo imekusanya mambo mengi ambayo inatakiwa ukae kwa makini kabisa, utazame namna mambo yalivyokuwa. Usikae ukisimuliwa vitu vya juu juu, tazama mwenyewe uone vitu vinavyoingia hapo. Hakikisha unapata kopi yako ya original kabisa. Nenda Kariakoo katika msikiti wa Mtoro, uliza Swaimu au Abdu Mwarabu, au msikiti wa Kiplateni pale utamuona Amru, na imetiwa maneno ya Kiswahili. Na mimi hapa msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu. Kwa ushauri na nini piga 0713 494945. Na kwa wale walio maeneo ya mbalimbali wanataka kaseti hizi, piga simu 0713 47 1090, utampata bwana Swaimu. Utaweza kupata hizi kaseti katika namna ya jumla na rejareja na kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ambayo inaonekana hapo kwamba lau kama Qur'ani ingeshuka juu ya milima basi ungeona milima inanyenyekea. Na hii ni mifano anawapigia watu kuonesha kwamba mfano ndio kitu miongoni mwa njia za kuwafikishia watu ujumbe. Kwa hiyo hii sinema pia nayo ni miongoni mwa mifano halisi ya historia ya kweli kabisa kabisa, ili watu wapate kufahamu nini kinaendelea.
عبد الله في مكة. مكة الآن ملتقى
Historia yetu inaanzia katika mji wa Maka. Kwanza tunaangalia geography ya Maka, mazingira ya watu wake na namna ilivyokuwa kipindi hicho.
القبائل نزاعاتها.
Walikuwa Waarabu, Makuraish walikuwa walijitengenezea mambo ya ibada za kuabudu masanamu. Kwa hiyo hiyo hapo waliobeba ni miongoni mwa miungu yao waliojitengenezea, akifanana kama popo, mengine inafanana kama ndege, mengine inafanana na mnyama. Basi walikuwa miongoni mwa ibada zao wakichukua mizoga ya mbuzi, ng'ombe na kuwapelekea kama sadaka au mihanga ile miungu yao.
تحتشد الآن ب360
Mbuzi mzima, ng'ombe mzima wanakula wenyewe vizuri, lakini akifa basi hii ndio inakuwa sadaka ya Mungu.
قريش سيادة مكة، منهم بنو عبد الدار الأثرياء وكبار التجار،
Kwa hiyo wengine walikuwa wakileta pale mchele, mtama, nini wanamwaga hapo kama namna fulani ya ibada na kuomba.
ومنهم بنو هاشم جد
Kulikuwa na vijimungu mungu kama 360 katika Alkaaba, mungu wa biashara, mungu wa kuoa, mungu wa mambo ya mapenzi. Kwa hiyo mtu anayetaka biashara anakwenda kwenye kimungu cha biashara, anayetaka kuoa anaenda kwenye kimungu cha kuoa, basi ili mradi mambo namna hiyo.
Kadhalika Makureshi walikuwa ni wasanii, watengenezaji wa vyungu, vikapu, wasusi wazuri na mambo mbalimbali ya kazi za mikono.